Kushiriki kwenye uchaguzi huu wa Oktoba 2025 licha ya mazingira magumu ambayo kila mmoja anayaona, kila mmoja anaya acknowledge kwamba kuna hizi changamoto, na umegusia kwamba nyinyi mnaona kuna fursa ambazo zinapatikana kwa kushiriki kwenye uchaguzi huu. Nilikuwa nataka ufafanue hapo kidogo kwa niaba ya tuliopo hapa na wengine wanaotufuatilia kupitia YouTube channel ya ACT na vyombo vingine vya habari. Ni zipi fursa unazoziona ambazo nyinyi kama chama au vyama vya siasa au Watanzania kwa ujumla wapigania mageuzi wote kwa kushiriki kwenye uchaguzi unaofanyika kwenye mazingira magumu haya ambayo sote tuna acknowledge kwamba ni mazingira magumu?
Asante. Nitajifunza na mimi kwamba ukipata fursa uanze kujipendelea. Ni sehemu ya haki, au sio? Sasa mimi nashukuru kwamba inaonyesha kwamba sote tunakubaliana kwamba tuna mazingira magumu mno ya uchaguzi, yani it's against all the odds katika uchaguzi. Tunasema suala ni kwamba unazo njia mbili. Njia moja ni kusema basi kwamba fursa ya kwanza ni kwamba hawa wenzetu wameshaonesha kwa uzoefu, manake this has been tested and proven. Na moja ambalo limetokea mfano Zanzibar. Zanzibar uchaguzi wa 2015 baada ya kufutwa kwa njia ambazo ilikuwa ni kinyume na kila kitu, hata akili tu, hata nadhari tu za kawaida, maana ilikuwa ni kinyume cha katiba. Ile katiba ya Zanzibar inasema kwamba, na katika katiba ya Zanzibar hakuna pahala ambapo limetumika neno lazima maamuzi ya tume yafanyike kwa pamoja, isipokuwa kwenye hapo kulazimisha kwamba ni lazima maamuzi ya tume yafanyike kwa pamoja. Unaweza ukaenda ukaipitia katiba ya Zanzibar, utakubaliana na mimi kuonesha umuhimu wake. Lakini bado mwenyekiti kafungiwa pahala, akarekodiwa, akaja akatangaza kwamba uchaguzi ameufuta. Na hiyo haikufanywa na tume yenyewe, haikufanywa. Hawa wangekuwa wamefahamu kwamba maridhiano na ambayo yameingizwa ndani ya katiba kwamba sasa ukitazama maridhiano, mazungumzo ya muda mrefu, mnakumbuka miafaka wa kwanza, si mwafaka wa ngapi, mwafaka wa mpaka mambo yale yamekuwa sio tu kwamba GNU imo ndani ya katiba ya Zanzibar. Yani ni lazima, huwezi kubadilisha mpaka urudi kwa wananchi. Kuna ulazima huo, na bado wenzetu wale wakaenda kwenye uchaguzi wa peke yao, na kwa ile ile sisi imani yetu kwamba hawa labda watazingatia kwamba hebu basi tukae tuyarekebishe. Hawakuja hayo, hawakuzungumza tena, na badala yake baada ya badala ya kutengeneza mazingira tukawa na maridhiano vizuri zaidi, wameenda kutengeneza jambo ambalo ni complicated zaidi. Uchaguzi.
Ambao walihitaji haya mengine wayafahamu vile vile. Lakini tuendelee. Niseme sasa katika background hiyo, tunasema sisi fursa ya kwanza.
Naam.
Fursa ya kwanza ni kuendelea kuonesha watu kwamba hawa si watu wa kukaa ukawasubiri, si watu ambao waungwana kiasi hicho. Ni jukwaa kwamba zipo hizo fursa.
Asante sana. Unadhani how long will it take hii guilty conscious on the part ya wale waliopo madarakani inaweza kuja kuwanufaisha? Kwa sababu tukiangalia kwa mfano kwa kesi ya Zanzibar kwa mfano, hii imeanza pengine tangu 1995, haya mambo yanafanyika, ni muda mrefu. Unadhani how hopeful are you kwamba hiyo guilty conscious uliyoizungumza ya hao walioko madarakani inaweza kuja kunufaisha?
Hayo ni tofauti kubwa sana. Maeneo kwa mfano pale Unguja ukiangalia kaskazini, mkoa wa kaskazini A, kaskazini B, ilikuwa ni maeneo ni stronghold ya CCM, lakini leo huwezi kuzungumza kwamba ni stronghold ya CCM. Kusini ilikuwa ni stronghold ya CCM ambao wenyewe hawakuwa na wasiwasi, lakini leo is changing. Mjini vile vile inabadilika. Kwa hivyo tunachosema ni kwamba wenyewe hiyo wana baadhi yao wanaanza kuyaona kwamba mambo yanabadilika, lazima kuna kitu na sisi tubadilishe. Lakini kitu kimoja naomba hii kwa faida ya ni pengine, kwa sababu tumesema leo ni siku ya kukaa tukatafakari haya mambo, pengine nisizungumze mimi peke yangu, wengine wanaweza, lakini kitu kimoja ambacho mimi naomba tutafakari sana kidogo na ambayo ni muhimu kwamba mwaka 95 mpaka 2020, tuseme mpaka 2000 Zanzibar ilikuwa ni vita vya ideology, whether wrongly au right. Wale upande huu wanapigania kitu ambacho wenyewe wakiamini labda kwamba wao wako, lakini kwa mara ya kwanza 2025 tunakwenda kwenye uchaguzi ambao si wa ideology tena. Ndio maana unakuta hata CCM wenyewe ndio maana wamegawika, wanaona kwamba wenzao hao waliochukua madaraka hawasimamii lile ambalo wao wanalisimamia. Tunasema ni sehemu ya hizi dynamics. Lakini kwa mara ya kwanza tunakwenda kwenye uchaguzi ambao wengine wanapambania purely power kwa ajili ya kujinufaisha. Hii ni kitu, ni mabadiliko makubwa sana, na ndio chanzo cha mpasuko hata ulioko Zanzibar leo ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa.
Swali langu la mwisho kwa sasa, tumefanya uchaguzi Zanzibar tarehe 28, kwa sababu Zanzibar tuna kura mbili, tarehe 28, alafu tukafanya na uchaguzi tarehe 29, ukabahatika kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na ukatangazwa. Maana kuchaguliwa ni kitu kimoja na kutangazwa ni kitu kingine. Ukatangazwa na ukapata mandate ya kuunda serikali ya Zanzibar. Mambo gani makubwa matatu unategemea kuyafanya ndani ya siku zako 100 za kwanza kama rais wa Zanzibar? Matatu tu.
Asante. La mwanzo ni kwanza ni kuirejesha Zanzibar kwa wananchi wa Zanzibar. Naposema kuirejesha kwa wananchi wa Zanzibar ni kwamba moja katika maradhi makubwa ambayo yapo sasa hivi yanaumia ndani watu inawauma sana, ni kwamba wapo hawajijui sasa hivi, hujui mgeni nani, hujui mwenyeji nani. Ni kitu ambacho ile haki yao ni kama ile nchi imetekwa nyara fulani. Sisi tunaamini kwamba assurance ya mwanzo ambao wananchi wanataka ni kuhakikisha kwamba basi wanapata haki yao hiyo kwa kuwatambua, kwa kuwapatia haki yao ya utambulisho, kwa sababu wako wengi ambao leo hawana utambulisho, hawana hata hiyo za ID na no, kwa sababu inayotambua Zanzibar, inayotambuliwa na katiba Zanzibar ni kitambulisho cha Mzanzibari ambacho kimewekewa pia na sheria, ambacho sasa hivi hakitolewi. Kwa hivyo ndio maana ikawa sababu ya vurugu yote. Kwa hivyo hilo ni jambo la mwanzo sisi ambalo tutalisimamia. Lakini na jambo la pili ambalo tutakwenda kulisimamia ni kurudisha nidhamu ya utumishi wa umma. Kurudisha nidhamu katika utumishi wa umma, tuwe kweli na serikali. Na hii tutaianza mpaka kuanzia muundo wa serikali yenyewe, idara zitakazosimamiwa na kusimamia misingi ya uwajibikaji. Lakini na jambo la tatu ambalo tunaona linawaumiza wananchi sana wa Zanzibar ni kuhakikisha kwamba suala la umiliki na uchukuliwaji wa ardhi za wananchi. Haya ni mambo ambayo kwetu sisi ni kipao mbele kikubwa sana kwa wananchi, kwa sababu tunaamini hayo yatawapa relief wananchi kwa kiasi kikubwa sana.
Shukrani sana Mheshimiwa Othman, nikipata nafasi nyingine nitakuuliza maswali. Sasa tunarudi kwa wakubwa zangu, wao wote ni wakubwa zangu, wamenifundisha kazi. Kwa hiyo na mimi niko makini sana hapa, sije nikaharibu. Sasa tutachukua mkono mmoja. Sijui utaratibu unapendelea uchukue maswali mangapi mangapi, pengine moja moja, mawili mawili, moja moja, eh? Mawili mawili, sawa. Basi kwa sababu mimi ndio moderator nitakuwa na exercise upendeleo hapa, yani na nguvu kubwa sana, kwa hiyo nitajitanua kidogo. Kwa hiyo nitaenda kwa kaka Shija, mhariri kutoka gazeti la Mwananchi. Nibadilishe meza. Kaka yangu pale. Ehe, sawa. Mic ni hii, sio? Tutampa kaka Shija alafu kaka yangu pale. Shija yule pale.
Asante kwa upendeleo. Naitwa Nuru Shija, ni mhariri wa habari wa gazeti la Mwananchi. Mheshimiwa, ndio mara yako ya kwanza unakwenda kugombea urais. Huko nyuma po marehemu Maalim Seif, Mungu amrehemu huko. Ikilinganishwa na huko ilipokuwa kwa Maalim Seif, kwamba sasa wewe ni mgombea mpya, ni kipi kipya utakachokwenda kuwapa Wazanzibari kuwahakikishia wapate ushindi? Lakini swala la pili, mawili tu.
Sasa samahani, tungeuliza swali moja moja alafu mawili.
Mawili tu. Umezungumza kuhusu lakini huko 2015 baada ya uchaguzi kufutwa ule uchaguzi wa marudio mlisusa. Unaona ni kitu gani kimetokea mpaka sasa mnaona kususa sio silaha tena? Asante.
No, wewe ulishika mic.
Asante sana. Mimi naitwa Chief Odemba, natoka Star TV.
Mimi na maswali mawili pia. Swali la kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, inaelekea kutumbukia shimoni, kwamba Zanzibar sasa imeingia shimoni kwa sababu ya kukosa utawala mzuri. Swali langu la muhimu, chama chako, chama cha ACT Wazalendo, kwa miaka 5 sasa, je, utabisha kwamba chama chako sasa sio sehemu ya kuitumbukiza Zanzibar kwenye shimo? Manake wewe ni makamu wa rais na vile vile ni mshauri na wewe, ama unakubali kuwa na wewe ni sehemu ya kutumbukiza Zanzibar shimoni? Swali la pili, hiyo nitakuuliza kama mwenyekiti wa chama. Hivi karibuni chama chako, chama cha ACT Wazalendo, kilimteua mgombea urais huku bara, ndugu Luhaga Mpina. Mara baada ya siku chache tumeona moja kati ya viongozi wa chama chako katika mkoa wa Dar es Salaam aliandika barua kwa msajili kupinga uteuzi wa Mpina kuwa mgombea urais kupitia tiketi ya ACT Wazalendo. Hupi msimamo wa chama kuhusiana na hilo? Je, yale aliyoyasema kwamba utaratibu uliotumika haikuwa utaratibu sahihi ni kweli, na chama mnatoa tamko gani kuhusiana na hilo? Asante sana.
Asante sana Edwin. Nadhani tutajibu hayo maswali Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini naomba kitu kimoja tu. Mimi nyote nawafahamu on your first name basis. Changamoto tu ni kwamba sioni mbali. Kwa mfano kama Odemba nilikuwa sikuoni mbali. Kwa hiyo naomba unisamehe sijakutaja jina, but I know all of you on your first name basis. Mheshimiwa.
Asante. Kwanza Bwana Shija, kwamba kitu gani kipi ambacho mimi nakwenda wapelekea Wazanzibari ambacho ni tofauti na Maalim. Kwanza tukubaliane kwamba chama msingi wake hasa kinaongozwa na ilani ya chama chake katika suala hili la uchaguzi. Lakini la pili nasema ni muhimu kama ulivyosema, ule mbeba maono na namna ambavyo anayasimamia. Mimi nadhani tofauti pengine na Maalim inaweza kuwa kubwa kwamba yeye amefanya kazi katika serikali, ametumikia kwa muda mrefu siku za nyuma. Mimi nimetumikia katika siku za karibuni na katika nafasi ambayo takriban inakufanya ujue mambo mengi ambayo ni ya current. Kwa hivyo sasa hivi, kwa mfano mzuri, mimi nimeshiriki kwa nyuma nilipokuwa serikalini kuandaa sheria za kazi hizi zinazotumika Zanzibar, sheria zote 7 za kazi. Mimi ndio nilikuwa simamia kuandaa sera kwa kushirikiana na wengine, sera ya utumishi wa umma. Na pia ndio nilosimamia uandishi wa sheria ya utumishi wa umma, kitu ambacho ni yote haya ni mambo muhimu. Mimi nilisimamia kwa mfano suala zima la kuwepo kwa hii Tume ya Haki za Binadamu na utawala bora. Lakini mimi pia nilikuwa mwenyekiti wa mwanzo wa Bodi ya Mapato Zanzibar, na kwa miaka 6 nimeitumikia bodi ile, kuna mawazo ya kwangu pia mengi katika hilo. Nimekuwa mwanzilishi wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kwa miaka 9 nimekaa pale. Sasa haya ukiangalia ni mambo ambayo mimi naelewa umuhimu wake, najua kitu ambacho kimekwenda wrong, lakini na pia hata hii kuandaa rasimu ya mabadiliko ya 10 ya katiba ambayo yalipelekea kuundwa kwa GNU, nilikuwa at the center of it. Kwa hivyo kuna mambo ambayo nayafahamu na yako mengine mengi pengine hatuna muda huu wa kutosha wa kuyaeleza, na ambayo mimi naamini nina fursa kubwa zaidi na fursa nzuri zaidi ya kuweza kuyasimamia na kuweza kuhakikisha kwamba yanaenda vizuri kadri vile inavyotakiwa. Lakini pia niseme nashukuru nilipotoka serikalini sikukaa basi nikaweko mtaani. Nilipata fursa ya kutumikia kwenye chombo kimoja muhimu sana cha kimataifa cha World Intellectual Property Organization ambacho ni cha UN pale Geneva, na nilikuwemo katika Oversight Board. Oversight Board maana yake ni kazi, ni chombo cha usimamizi wa kwanza financial prudence ya taasisi, ethics, kumsimamia ombudsman wa taasisi, kusimamia maagizo yote ya UN katika masuala ya maadili na uendeshaji mzuri wa, lakini pia nilikuwemo katika hata investment committee ya WIPO ambayo inasimamia njia nzuri za kuweza kufanya kutumika fedha kwa ajili ya investment za organization. Sasa uzoefu huu wote na upeleka inshallah Zanzibar. Naamini kwamba huo ni uzoefu muhimu sana na utakuwa ni kitu pengine cha aina ya pekee yake kwa Zanzibar. Na la pili kwamba tulisusia 2016, sasa kumetokea nini mpaka sasa tunaona kwamba ni muhimu kutosusia. Nadhani moja nimelitaja hapa kwamba sasa hivi tuna kitu ambacho ni cha kituko kikubwa pale Zanzibar, cha kura ya siku mbili ambayo haina logic, ni kinyume na katiba, lakini imefanywa na inasimamiwa kwa sababu umeonekana ni uchochoro wa wizi. Lakini na kitu kingine ambacho mimi nadhani vizuri tujifunze, kati ya mwaka 2015 na 2020 mpaka leo tunazungumza 25, hapa katikati Tanzania yote nzima tulipata mafunzo. Tulikuwa na utawala, kwa mfano kama huku bara tulikuwa na utawala ambao tumeona kwamba ulikuwa na ya kwake ambayo mimi nasema utawala wote ule hauna mabaya matupu, unayo na mema yake. Lakini ubaya wake ni kwa sababu pengine hayakutumika njia za kuinstitutionalize yale mambo yakafanyika bila kutegemea kwa mtu. Lakini haya yote kwa ujumla sisi tumeyatafakari na tumeona kwamba ni muhimu kwenda kupambana katika jukwaa la uchaguzi, kuwapa fursa wananchi nao wakatambua. Na mnaona Watanzania leo wanaanza kuamka na wanaangalia kwamba aha, kuna haja ya mabadiliko katika nchi yao. Kwa hiyo hayo ni katika tuliofunza. Bwana Chifu Odemba, Zanzibar ya leo tunasema kwamba inatumbukia shimoni, na sisi kwa sababu ni sehemu ya serikali, basi kwa nini tusilaumiwe na sisi kwamba ni sehemu ya walioingiza? Waswahili wanasema kwamba unajua chai ukinywa, mna majani ya chai, kuna maji, kuna sukari. Lakini ikiwa sukari imepungua kwenye chai, huongezi majani ya chai wala huongezi maji, au vipi? Sitaongeza sukari, kwa sababu mnakutana kwenye chai ile, kila mmoja ana kazi yake. Maji yana kazi yake, chai na majani ya chai yana kazi yake, na sukari pia ina kazi yake. Lakini mkikutana pamoja nyote mnaitwa nini? Chai. Sasa na sisi tunachosema ni kwamba kumekuwemo kwenye serikali, lakini ukiangalia tuwe wa kweli kwamba ukiangalia kwanza sisi mfumo kuletwa kwa wengine kwa hao wenye maleta kwa ridhaa, na ndio maana wameuleta kama ni njia kwa wao, tafsiri yao ni njia labda wafanye wengine wanyamaze kimya, lakini ndani ya serikali mle hakuna, kwa sababu mkiwa na GNU au coalition, utaratibu wake kwanza kuna zile basic policies mnakubaliana, ndio mnakwenda kwenye GNU. Na hii ripoti ipo, ililetwa serikalini lakini haikutekelezwa. Lakini leo tunakuta tuna mambo ya msingi ambayo yameelezwa ndani ya katiba kwamba hawezi rais kuteua waziri bila kushauriana na makamo wa kwanza na makamu wa pili wa rais, especially makamu wa kwanza wa rais.
Lakini leo unasikia waziri anateuliwa tena wa ofisi yako mwenyewe, makamu wa kwanza wa rais, hata habari huna, unasikia kwenye bomba, unasoma tuna wewe kwenye wakati mwingine social media, tena anakutumia mtu ambaye hayumo serikalini wakati mwingine, ala, ndio huyu waziri wangu. Unateuliwa katibu mkuu kwamba labda hivi ndio mwenzangu tushauria. Sasa hayo it tells tatizo tulilo nalo. Ukichukulia tu general principle, mfano tuna wenzetu Afrika Kusini leo na GNU ina vyama 10. Masuala ya msingi, kuna wanaokubaliana, kuna ambao hawakubaliani. Kwa hivyo na sisi tunachosema ni kwamba sisi tungetamani kubeba letu la pamoja, lakini kama lingefanywa ni la pamoja, bahati mbaya sio mambo yanavyokwenda. Na sisi madhumuni yetu mamoja ni kuunda kweli GNU, tuwafundishe wenzetu GNU inaundwaje. Ni pamoja, wala ukiachia katiba na sheria, uungwana tu wa kushirikiana na wenzako katika kuendesha mambo basi yana. Kwa hiyo sisi bado tunasema kwamba pamoja na kwamba tumo ndani ya serikali, lakini is unfair kwa mambo yanavyokwenda, kwa taratibu zinavyotumika, kusema kwamba na sisi ni sehemu ya hayo. Na la pili kwamba tumemteua Mpina na kuna mwenzetu mmoja nadhani kutaka kumtaja jina tu. Sisi tunasema kwanza, nadhani chama kitafika wakati kitatoa msimamo rasmi katika hilo, kwa sababu tuna utaratibu wetu wa kushughulikia jambo. Lakini niseme tu kwa ujumla kwamba Monalisa ni mwanachama, alishiriki kwenye mkutano mkuu ule, hakuwahi kutoa hoja hiyo, hakuwahi kuleta hoja hiyo kwenye mkutano. Na bahati nzuri alikuwa mtu mmoja aliyoshangilia sana uteuzi wa bwana Mpina. Kama kuna mtu alipiga picha nyingi sana mpaka wakati tumo tunaendelea kuwasiliana na msajili, katuandikia barua, tumemjibu. Na hata hii leo katibu wetu mkuu alikuwepo, hapa, alipaswa awepo hapa, lakini ameitwa na msajili na amekwenda kumsikiliza. Kwa hivyo ikifika wakati wake, hili jambo tutalitolea tu maelezo mazuri, mtalifahamu. Lakini nadhani na waandishi wa habari mna pua zaidi ya moja, sio kama hizi za kwetu, mnaweza mkanusa mkajua kilichoko nyuma hili.
Swali ni kwamba utaratibu umekiukwa au hukukiukwa? Utaratibu ulikiukwa au hukukiukwa?
Na fika sisi tunavyoamini kwamba.
Brother. Na nani mwingine? Alafu atakuja huyu brother huyu. Huyu hapa. Yeah, huyu. Umemwona mwenye t-shirt nyeupe ya nini na.
Asante. Mimi ni David Rweikiza Rwenyagira, ni mhariri mkuu wa Wasafi Media. Moja kama la nyongeza au kaliacha, ambalo ndio naanza nalo, wa kupiga kura na kadhalika, hilo unaweza ukalijibu au ukaliacha. Sasa swali langu la kwanza, hata bango letu linatuonesha hapo mamlaka kamili. Nataka niyafahamu hayo mamlaka kamili ni yapi nje ya serikali ambayo na nyinyi mmo? Ni ya kuvunja muungano au ni ya kuvunja mashirikiano na Chama cha Mapinduzi au ni yapi? Swali langu la pili ambalo litatofautiana taifa mlionayo sasa, kuna wizara kwa moja. Nataka Mmekabidhiwa na kwenye kutekeleza, kuna time ambayo mnaingiza manifesto yenu au mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuongoza hizo wizara? Asante sana mheshimiwa.
Mpe brother.
Asante. Naitwa Michael Noel, natokea Mhariri Star TV na Radio Free Africa. Nina maswali mawili tu na maswali yangu yatakuwa yanamnukuu katibu wa itikadi na uenezi wa zamani wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni balozi mstaafu Polepole, ambaye bila shaka nafikiri hapo kiganjani kupitia mitandao ya kijamii. Katika moja ya aliyoyazungumza, kuna vyama ambavyo ni project wa ACT Wazalendo, na kwa ushahidi na kuhakikishia Watanzania akasema yeye mwenyewe amehusika alipokuwa katika hizo nafasi za juu kutengeneza hiyo mifumo ya vyama kuwa project, yani miradi ya Chama cha Mapinduzi. Na tangu imetolewa kauli hiyo sijasikia kauli yoyote ambayo imetolewa na ACT Wazalendo kupinga ama kukubali juu ya hilo. Sasa leo unatueleza nini mwenyekiti kuhusiana na hilo? Lakini swali la pili pia, jana alisikika pia akizungumza kwamba mifumo ya NIDA imeunganishwa kwa Chama cha Mapinduzi na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na yeye akasema yeye mwenyewe alihusika na akaomba kuna chama serious kina kihoji kwamba watafutwe watu specialist waende kwenye mifumo wathibitishe juu ya kile ambacho amekizungumza. Msimamo wa ACT Wazalendo, kwa sababu kauli ya Polepole bila shaka kwa nafasi ambazo alikuwa nazo sio ya kupuuza.
Shukrani sana Mheshimiwa Mwenyekiti, inabidi ujibu maswali.
Bwana David Rweikiza, kwanza ni kushukuru kwa masuala matatu, moja silent, sijui kama ingekuwa sahihi kusema hivyo maana au option. La kwanza na mimi na prefer kulijibu. Uliuliza la kwanza kwamba je, ni hii inayosemwa na wapinzani wako hawahi kuamini katika kupiga. Mimi ni mpiga kura wa miaka mingi na nimekuwa nikipiga kura. Nadhani wanao wao wenyewe tume ya uchaguzi, kwa sababu na kitambulisho cha kuandikishwa kwa mpiga kura toka mwaka 90, na nilipiga kura mwaka 90, lakini hata nilipokwenda kuandikisha hivi juzi, nilimkabidhi mkurugenzi wa uchaguzi kitambulisho changu cha mpiga kura ambacho nilipewa nadhani mwaka 2010 kama sikosei. Kwa hiyo wanafahamu, na hata hao waliozungumza hayo wamepewa hizo taarifa zote, lakini ndio tunasema ndio uwezo wao wote huo wa propaganda kwa pale kwetu tunaweza kusema hivyo. Lakini naomba nikutoe wasiwasi. Mimi nimekuwa mpiga kura tokea mwaka nianza kupiga kura na sijawahi kuacha kupiga kura isipokuwa mwaka 2020 kwa sababu sikuwepo, nilikuwa nje kwa ajili ya kazi, lakini kitambulisho cha mpiga kura nilikuwa nacho. Na by the way, mimi nilikuwa katibu mkuu, nilikuwa nisimamia tume hizo za uchaguzi mwaka 95 na pia mwaka 2000, na hata ilipotokea matatizo mfano 2000 baada ya kupiga kura yalipotokea, ni mimi na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Mzee Abdurahman Mwinyimbegu tulioitwa kwa Mheshimiwa Mkapa kuja kujibu masuala yanayohusiana na suala la. Kwa hiyo hiyo ni la pili. Umeuliza kwamba tunayoyazungumza na yapo kwenye bango Ni yapi? Sisi tunachoamini cha kwanza ni kwamba ukiangalia kwenye hata hati ya muungano, kwenye hati ya muungano imeweka wazi mambo ya muungano na mambo yasiyokuwa ya muungano. Na ile hati ya muungano imesema kwamba kwa mambo yasiyokuwa ya muungano, basi kila upande utakuwa na exclusive authority, yani mamlaka kamili juu ya yale mambo ya muungano. Kwa hiyo kwanza tunaamini katika hilo kwamba kwa sasa hivi hata yale mambo ya muungano, basi Zanzibar haina mamlaka kamili katika mambo hayo. Lakini sisi ni waumini pia wa serikali tatu ya muungano. Mwanzo huko tulitoka tukawaumini wakati wa tume ya Warioba, tulikuwa waumini wa muungano wa mkataba, kwamba kila upande, tukizungumza muungano wa mkataba ni kama mfano wa confederation, kwamba kila upande uwe na mamlaka yake, halafu tutafute mambo ambayo tutashirikiana. Lakini huwezi kufika huko kwanza mpaka labda upite kwenye muungano huo wa serikali tatu, na ambao kila mmoja kwa mambo ambayo si ya muungano unapaswa uwe na mamlaka kamili. Yale ambayo mtayafanya kwa pamoja, yale ni mambo ya kushirikiana, kwa sababu katika muungano lazima tukubali kwamba ile inayoitwa muungano ni jumuiya. Nchi zinabaki zile ambazo zimefika pahala zikaungana. Kwa hiyo na sisi hilo ndio jambo ambalo tunaamini kwamba muungano, tunapoamini mamlaka kamili ni katika hali zote hizo, kwamba mwisho wa siku tunaamini katika confederation ambayo kwa mazingira yetu ya Tanzania basi tuwe kila mmoja awe na mamlaka yake katika mambo ambayo tumekubaliana haya ni upande husika, isiwe kuingiliana, isiwe kuyachukua, isiwe akapewa nusu nusu. Ndio imani yetu katika hilo tunapozungumza mamlaka kamili katika mfumo ambao sasa hivi tuna. Na la pili umeuliza kwamba katika GNU kuna wizara ambazo sisi tunazisimamia, yepi mafanikio yetu? Naamini kama wafuatiliaji wanafuatilia, hata Rais wa Zanzibar mara kadhaa amewahi kuzungumza kuwasifu mawaziri ambao wanatoka katika chama chetu ambao sasa hivi ni wa wizara kwa mfano ya biashara na wizara ya biashara. Kuna mambo wizara ile chini ya waziri wetu imesimamia katika jambo hilo kwa ufanisi mkubwa. Tunaendelea nalo, hatujafika pale tunapotaka, lakini tunaamini kwamba tukipata usimamizi mzuri tunaweza, kwa sababu hili linapaswa liendane na sera nyingine zikiwemo sera za kodi, sera za ardhi, sera za leseni katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo haya yote, lakini at least ile framework basi imesimamiwa vizuri. Lakini na pia suala la viwanda kutenga eneo na ambayo baadhi ya ujenzi umeanza kufanyika kwenye eneo hili, lakini tuna suala zima la framework ya suala la biashara, lakini business regulation kwa maana ya fair competition, kuimarisha. Kwa hiyo tunayo mafanikio ambayo bahati nzuri publicly yamekuwa acknowledged. Afya, zamani tulikuwa na mkanganyiko, unatoka wapi, hatua gani, unakwenda hatua ipi. Sasa hivi iko clear zaidi katika hilo, na mambo mengine mengi yapo ambayo tunahisi kwamba tungeweza kufanya vizuri zaidi. Bahati mbaya mengine yako nje ya uwezo, kwa sababu ni sera ama ya Chama cha Mapinduzi au sera ya kiongozi ambaye yupo. Kwa mfano suala la outsourcing ni jambo ambalo tunaamini ni moja katika tatizo kubwa la afya kwa sasa hivi, lakini na pia hata suala la bima afya ni eneo ambalo linahitaji, lakini kwa ujumla wake. Na uzuri ni kwamba waziri wetu wa afya ni mtu ambaye amekuwa akijituma kutafuta resources nje ya taratibu au nje ya framework ya kiserikali, kutafuta wafadhili kwa yeye mwenyewe kama mtu binafsi, kama kutokana na connection alizonazo au network alizonazo. Kwa sehemu kubwa ipo miradi mingi ambayo imetekelezwa kwa kutumia network zake yeye kama waziri, sio kama kwa serikali, isipokuwa amekuwa tu akipata hiyo ruhusa kuzitumia. Kwa hivyo yapo, lakini kwenye kutekeleza bahati mbaya haturuhusiwi.
Tunaruhusiwa kutumia nguvu za chama chetu, za watu wetu, lakini sio sera mpaka sasa. Bwana Michael toka Star TV, Bwana Polepole na mambo yake mengi. Mimi nimemuona mpaka nimeshindwa kufuatilia, leo kasema nini, kesho kasema kitu gani. Amekuwa mambo mengi sana. Sasa haya ya kwamba ilikuwa ni project, maybe niseme labda hiyo behind the scene, lakini sisi tulioingia kwenye chama hichi 2019 hatukuingia kwa sababu ni project ya chama, wala hatukuliona hilo kwamba, na kama tungeliona hilo wala tusingekwenda ACT Wazalendo, kwa sababu tulitendwa na Chama cha Mapinduzi kwa njama, kwa nguvu kubwa, kwa mambo ambayo kwa kweli ni aibu, ni fedheha katika nchi, kwamba hata yule msajili wa vyama ambaye alipaswa yeye ndo msimamizi, hawe mtu mlezi wa vyama, yeye ndo ameshiriki kwa asilimia kubwa kuhakikisha kwamba kafu inanyang'anywa kutokana na watu ambao walisimamia, na mahakama bahati mbaya ikabariki hilo. Sasa watu mliotoka huko alafu mkakimbilia ACT Wazalendo, alafu useme ni project ya Chama cha Mapinduzi, kwa kweli it's a serious mismatch kwa kweli. Na sidhani kama katika akili za kawaida kwamba hizo zinaingia akilini. Kama ilikuwepo, I don't know, huko nyuma, lakini sisi hatukuiona. Tumefanya utafiti wa kutosha kabla kuingia Chama cha Mapinduzi. Wapo wenzangu walikuwa wajumbe wa kamati kabla kuingia chama cha ACT Wazalendo. Wapo wenzangu hapa walikuwa ni wajumbe walioshiriki katika kufanya hiyo due diligence, na huku wakajiridhisha kwamba hichi ni chama makini cha kuweza na wakati ule nadhani dada kiongozi wetu wa chama alikuwa katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo ni kuhakikishie kwamba sisi hatukukuta hata harufu ya jambo hilo. Sina hakika hayo yanaweza kunini vizuri awape wananchi ushahidi wa hayo. Hii mifumo ya NIDA na kwamba imeunganishwa na nini ya uchaguzi na Chama cha Mapinduzi, mimi naomba kama watu makini tuendelee kuyachukulia kwamba hizi ni tuhuma na ambacho tunakisemea na endelea kukipambania ni kwamba lazima mfumo unaokwenda kusimamia uchaguzi uwe na integrity ya kutosha kuaminika katika kufanya chaguzi. Kama kuna hilo tumshukuru labda sote kwa
Strategize kuona namna ambavyo inaweza ikakabiliana nalo, kwa sababu it doesn't matter whether it is true or not, but it's a perception, it is out there.
sasa.
Na najaribu tu kuwaza kama chama unalitambua hilo jambo, hilo tatizo, na kama kuna strategies zozote ambazo mnazitengeneza au mnazichukua kuliaddress.
Mimi nadhani tunalitambua kwa maana ya kwamba tunajua kwamba kuna juhudi kubwa, kwa sababu bahati mbaya kuna ignorance ambayo ipo ya watu na ambayo kuna wengine, na bahati mbaya wengine ambao tulipaswa tushirikiane nao katika kujenga misingi bora ya upinzani katika nchi yetu, kwa sababu upinzani mimi naamini kwamba ndio tija, ndio faida na ndio muokozi wa nchi hii kama tutafanya kazi yetu kwa umakini. Bahati mbaya kwamba ni wengine kama sehemu ya propaganda hiyo inatumika, lakini tunafahamu na msingi wake, tunaelewa kwamba moja ni kwamba wengine wanaona kwa nini tuko kwenye serikali tunashirikiana na Chama cha Mapinduzi, lakini watu wanasahau kwamba suala la kuwa na coalition ile ya Zanzibar inaitwa GNU, ndio ni katika generics, lakini suala la coalition ukitizama nchi nyingi sasa hivi duniani ambazo zimeendelea, nadhani Ujerumani, Italy, Na nchi nyingi sana, nchi nyingi, kwa mfano nadhani Switzerland as well, nchi za Scandinavia nyingi, lakini hata kwa hapa kwetu Afrika, Afrika Kusini, hata Kenya for that matter, wanayo hii kwamba vyama vingi, chama zaidi ya kimoja vimo vinaongoza serikali. Kwa hivyo moja katika kujibu swala lako, mikakati yetu ni pamoja na kuwafahamisha, kuendelea kuwafahamisha wananchi nini maana ya GNU na ushiriki wetu, kwamba ushiriki wetu haukuja kama ni sadaka wala kupendwa au kupendelewa na Chama cha Mapinduzi, lakini ni kwa sababu ya kutokana na mapambano na dynamics za siasa za Zanzibar zilivyo. Kwa hiyo hilo tunalifahamu na tunachukua hatua mbalimbali. Tunaamini tutafika pahala watu watatuamini, watajua kwamba aha, kumbe ukweli uko pahala gani. Asante.
Shukrani sana mwenyekiti. Sasa tutakwenda kwa brother Kubenea mwingine, brother pale. Najaribu, una uhakika hakuna mhariri mwanamke ananyosha mkono na muona simuoni? No, unajua hofu yangu. No, unajua hofu yangu ni kwamba yupo ananyosha mkono na simuone. Unajua mimi ni feminist. Haya. Tutaenda kwa brother Kubenea, alafu tutampa brother hapa. Sawa?
Asante. Naitwa Saidi Kubenea, natoka magazeti ya Mwanahalisi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, huko nyuma uliwahi kutamka kwamba mlikuwa mnatishia kuondoka kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, na kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, wewe mwenyewe ndio ulikuwa umetoa hilo kauli, na hapa umekiri kwamba na sababu ilikuwa mahusiano yenu ndani ya serikali sio mazuri, na hapo umekiri kwamba hata uteuzi wa katibu mkuu au waziri katika ofisi yako unafanyika bila wewe mwenyewe kujua. Hiyo inathibitisha kwamba mahusiano hayakuwa mazuri. Sasa ni kitu gani hasa kiliwafanya mbadilishe msimamo wa kuondoka kwenye serikali? Ni kweli kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan aliwaita akazungumza nanyi na kuwasihi kwamba msiondoke kwenye hiyo serikali, na hiyo ndio sababu iliwafanya msiondoke? La pili, huko nyuma wakati wa Maalim Seif, ngome ya chama chake ilikuwa ni Pemba, na katika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi CCM ilishindwa hata kupata jimbo moja Pemba. Baadaye majimbo yakagawanywa, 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 hali ikaendelea kwa hiyo. Sasa unadhani sasa baada ya kuondoka Maalim Seif, kuondoka ulimwenguni, ngome yenu na kubadilisha chama, ngome yenu ya Pemba bado iko vile vile? Na hali kadhalika umezungumzia Unguja, ukazungumzia mkoa kama wa Kaskazini Unguja, ambapo katika uchaguzi wa kwanza wa mwaka 95 pia CUF ilishinda jimbo nadhani Bumbwini. Sasa bado ngome hiyo, yani hali ya chama chenu na nyinyi wenyewe kwa sasa ambao mlikuwa kule mmehamia huko, wakati wa Maalim Seif na sasa bado iko vile vile, na mna uwezo mkubwa wa kukabiliana na CCM kama ambavyo mlikabiliana nayo wakati wa Maalim Seif? Asante.
Asante, naitwa Saleh Mohamed na mimi natoka Mwanahalisi. Mimi nilikuwa nataka kujua, nimeona mnasema mnalinda demokrasia na mnalinda kura. Kanuni za uchaguzi hapa sasa hivi Tanzania bara zinataka ukishapiga kura unakaa mita 200. Za nyuma zilikuwa unakaa mita 100. Na pia zinampa ruhusa msimamizi wa kituo wakati mwingine kulingana na mazingira akahamisha maboksi ya sehemu moja kwenda kufanya majumuisho sehemu nyingine. Sasa mimi nataka kujua hapo mnawezaje kulinda demokrasia na mnawezaje kulinda kura? Hilo namba moja. Namba mbili, juzi nimemsikia ndugu yangu Jussa pale anasema kura na wengine pia. Namsema Jussa kwa sababu angalau siasa zake na tangu siku nyingi nazijua, kwamba kura ya awali au kura ya mapema Hapana. Sasa kuna kura ya awali rasmi. Mnawezaje kwenda kwenye uchaguzi kwenye kitu kile kile ambacho mlikataa? Asante.
Asante. Nimepewa sasa, kuna kitu kimoja hapa inabidi tukumbushane kwamba si lazima uulize swali. Ya, sio lazima. Yaani kwamba usione kwamba lazima ukiinua mkono lazima uulize swali. Unaweza kuwa una ushauri pia. Na huo ushauri pia unaweza ukawa ni wa muhimu. Kwa hiyo kama huna swali lakini una ushauri, pia unaweza ukaruhusiwa kunyosha mkono na kuwapatia hawa waheshimiwa ushauri. Haya, Mheshimiwa, karibu.
Asante sana. Kwanza na mimi naomba nianze hapo ulipomalizia ya kwamba nilitangulia kueleza kwamba leo ni pengine nje ya ule utaratibu wetu kwa kawaida kwa vikao vya kazi tunapigana masuala yanakwenda upande mmoja, lakini ni fursa ya kwamba reflection kwa masuala ya msingi katika nchi. Kwa hivyo mwenye maoni, mwenye fikra kutuambia, basi tunakaribisha sana fursa hii. Lakini nirudi kwenye masuala Bwana Kubenea, lile la kutishia kuondoka katika GNU na kwamba sasa tumebadilisha msimamo. Je, kama kweli Rais Samia alituita na kututaka tusitoke katika GNU? Niseme kwanza hatujabadilisha sisi msimamo, kwa sababu ule ulikuwa ni uamuzi wa halmashauri kuu ya chama chetu kwamba kutokana na hali ilivyo basi tu kamati ya uongozi itafakari na ifuatilie hatua kadhaa iliyoelekeza, na baadaye ikiona ni mwafaka wao ndio watasimamia suala la kuondoka katika GNU. Halmashauri kuu haijabadili msimamo huo, sisi nalisema kwa kumbukumbu tu. Lakini baada ya pale kamati ya uongozi ilitekeleza hizo hatua ambazo ilielekezwa na halmashauri kuu ya chama chetu. Nayo ni kuwaona viongozi mbalimbali wa Zanzibar, wa Jamhuri ya Muungano, na kweli kuna mambo ambayo tulikubaliana tekelezwa. Katika yale ambayo tuliona ni ya msingi sana. Tulianza na mambo mengi, lakini tukafika pahala yakabakia mambo machache ya kutekelezwa. Na miongoni mwa mambo hayo tukaunda mpaka kamati ya makatibu wakuu wa vyama, Bwana Nchimbi na Ado na wasaidizi wao, kusimamia utekelezaji wa mambo hayo. Lakini wakati wa utekelezaji tukaona kwamba wenzetu pia hata kwa yale ambayo tumekubaliana pia nao wakapinda. Yaani wakataka sasa kwamba utekelezaji wa yale iwe ni bargain ya kwamba basi, maana kwanza walichukulia kwamba labda yale mambo yakitekelezwa yote ni faida kwa ACT Wazalendo. Nao ni tu watu kuandikishwa, suala la marekebisho ya secretariat ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar, na pamoja na suala la kura ya siku mbili. Lakini kwa wao wakaona kwamba hakitekelezwa yote kama atakuwa ni kwa faida na sio kwa, hawakuona kwamba ni wajibu wetu wa kiuongozi, tuna tatizo tulirekebisha. Lakini hilo likachukua muda mrefu. Baadaye tukaona kwamba wenzetu hawako serious ama hawataki hilo jambo kulitekeleza. Na katika hiyo unaozungumza kwamba labda Rais Samia alituita kututaka tusitoke kwenye GNU. In fact ni kwamba yalikuwa ni maelekezo ya chama chetu sisi kuzungumza naye, na tulizungumza naye mpaka tukafika hatua kamati ya uongozi yote nzima na baadaye viongozi wachache tukazungumza na yeye, ndo aliosimamia uundwaji wa hii kamati ya utekelezaji. Sasa mnapofika kama hayo, na haya yalichukua muda. Kwa hiyo tuliporudisha haya, bado kamati ya uongozi ikasema ni upime faida ya kutekeleza uamuzi huu lini.
Na hilo ndio jambo ambalo lipo kwenye meza ya kamati ya uongozi kwamba is it relevant sasa hivi au wakati gani? Nadhani hilo ndio jambo ambalo lilibaki, lakini tulipokuwa tumefika ni kwamba wenzetu pamoja na yote hayo na juhudi zote, na mimi niwaambie kwamba ndugu zangu kwamba sio tu hawa viongozi lakini sisi tumewafika viongozi wengi na watu wengi ambao tunahisi wana ushawishi wataweza kutusaidia katika kupata marekebisho katika hili ama tuwe na progress katika hili, lakini bahati mbaya. Kwa hivyo niseme kwamba juhudi tulichukua, tulisimamia hilo agizo, lakini lini uamuzi utatoka wa hilo itategemea na kamati ya uongozi, mwenyekiti wake yupo hapo, kiongozi wa chama, wao wataamua kama bado hilo ni relevant au sio relevant tena. Hilo naomba tuwaachie kwenye suala la pili kuhusiana na ngome, kwamba Pemba ilikuwa ni ngome ya chama cha wakati ule CUF, baadaye ACT Wazalendo, mpaka at least uchaguzi wa 2015, wa 2020. Sisi tunaamini kwamba, na ndio ilivyo, kwamba ACT Pemba bado ni ngome kubwa ya upinzani. Na kama kuna mtu ambaye alifuatilia mapokezi ya karibuni ya wagombea wa urais wa chama chetu wa Muungano pamoja na wa Zanzibar, nadhani yenyewe itoshe kutueleza kwamba bado ile ni ngome kubwa ya upinzani, na kuna sababu nyingi, pengine muda hautoshi na si vyema kueleza haya, lakini hakuna ambacho Pemba kimefanyika ambacho kinaweza kuibadilisha isiwe, lakini wako watu wanaotumika waoneshe kwamba labda hilo limebadilika, lakini ukweli unabaki huo, na wananchi wameieleza kwa vitendo kwenye mapokezi ya juzi ya nini, na hata kwenye harakati zetu za chama na pia hata kwenye chaguzi zetu za ndani yameonesha hayo. Ndio pahala ambapo tumepata wagombea wengi kuliko popote. Na kwenye hilo hilo ukasema na kaskazini tunaionaje kaskazini Unguja? Sisi tunaamini kwamba kaskazini tunaendelea kuimarika zaidi. Tulivyokuwa kaskazini mwaka mpaka 2015, leo tumeimarika zaidi. Ukitizama idadi ya wanachama, idadi ya matawi, ukitizama idadi ya wapiga kura, idadi ya wafuasi na hamasa pia ya chama katika mkoa wa kaskazini ni kubwa sana. Tunaamini kwamba huko mbele tutafanya vizuri zaidi. Na sale kuhusiana na kwamba suala la linda kura, tutalindaje katika mazingira hayo ambayo tunayo. Ukiangalia kwa ujumla yake, tukiangalia kinachofanyika katika upigaji wa kura, kuna mambo mengi yanayofanyika, na sisi tunaamini kwamba wananchi ni wengi zaidi kuliko hao wanaotumika na Chama cha Mapinduzi na serikali katika kulinda hili. Muhimu ni wananchi kufahamu kwamba hizi kura sio za vyama, na ndio kampeni yetu kubwa kuwafahamisha wananchi, hizi kura sio za vyama, ni za wananchi. Na wananchi kama ambavyo wanalinda mali zao nyingine, tunachotaka wafahamu kwamba hii nayo ni haki yao kuilinda kwa nguvu, kwa ari, kwa mshikamano ule ule ambao wanalinda, kwa sababu kama leo askari anakuja kuiba sanduku la kura, hivi anakuwa na tofauti gani na mwizi wa kuku, mwizi wa kitu chengine? Hakuna tofauti. Lakini wananchi wanaona kura mara nyingi labda ni za vyama. Kwa hivyo bado tunaamini kwamba mazingira hayo waliyoweka hayasaidii. Itakachosaidia ni kuwa na mfumo bora wa uchaguzi. Sisi tunaamini wananchi tukiwa mobilize bado wanao uwezo wa kulinda kura zao, na ndio hiyo tunalo Tunalolifanya kweli, tunafahamu mazingira magumu, lakini katika mazingira magumu ndio unakopambana vile vile. Suala la kura mapema, suala la kura mapema sisi tumelisema mwaka 2020, tulionesha kwa vitendo kwamba tunalipinga, na mpaka leo tunachosema, tunasisitiza msimamo wetu kwamba kura ya mapema tunaipinga kwa sababu kwanza ni batili kwa mujibu wa katiba. Bahati mbaya tu mazingira hayaruhusu jambo hilo ulipeleke mahakamani, kwa sababu tunao uzoefu wa mahakama zetu zilivyokuwa zinatumika vibaya katika masuala kama haya. Tunazo kesi za uchaguzi tulizofungua kwa nyuma zikafutwa katika njia ambayo ni ya ajabu kabisa, kwa amri tu ya rais. Kwa hiyo lakini bado ni kinyume na katiba. Lakini na la pili tunachosema kwamba bado tutaendelea kulipinga, na sasa hivi pengine ni mapema kusema kwamba tutachukua hatua gani, lakini tutachukua kila hatua tunaona kwamba inafaa. Miongoni mwa hatua tulizochukua ni pamoja na kuwafika viongozi takriban wote kuwaelewesha, na sisi tunaamini kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi viongozi wengi pamoja na hao ambao walileta hii kura ya mapema hawaiungi mkono, wanasema ni vyema, lazima ibadilishwe kwa sababu maafa yake ni makubwa. Kile walobakia wanasisitiza, wanasimama na kura ya mapema ni kikundi kidogo sana ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa maslahi yao wao wenyewe. Ndio maana tunasema sisi bado msimamo wetu ni huo, na tunaahidi kwamba tutaendelea kuchukua hatua kuhakikisha kwamba kura ya mapema tunaonesha kuipinga kwetu na tunaonesha madhara yake ya hii kura mapema.
Mwenyekiti, mnaipinga vipi sasa wakati tunafahamu hii ipo kwenye sheria na Baraza la Wawakilishi lishavunjwa na hamukupeleka kesi mahakamani kwa sababu angalau pengine tungetegemea kwamba mahakama ingetamka kwamba hicho ulichokitamka wewe kingetamkwa na mahakama kwamba hilo swala la kura ya mapema ni kinyume na katiba. Hamkupeleka kesi mahakamani. Baraza la Wawakilishi limevunjwa, kitu kipo kwenye sheria. Mimi nikijiweka kwenye nafasi ya mwananchi wa kawaida na jaribu kujiuliza mnaenda kuzuia vipi, yani kupambana vipi? Kwa sababu hata kwa mfano kategemea kwamba upate sikio zuri kutoka kwa wao waliopo madarakani kusema hiki kitu ni kibaya, si kizuri. Kinaondoka vipi sasa katika mazingira ambapo kesi haiko mahakamani, wala baraza la wawakilishi halipo tena, lilishavunjwa? Mnapambana vipi dhidi ya hicho kitu?
Kwanza mimi niseme kwamba si kwamba tumekipinga tukanyamaza kimya. Tumekipinga na ilikuwa ni sehemu ya ajenda ya mazungumzo na upande huo mwingine na viongozi wote, na tukakubaliana na wote kwamba hichi kitu kweli ni lazima kibadilishwe. Ndio kilichopo mezani mpaka leo kwa viongozi hao, kwa sababu hawajaja kutuambia kwa nini wao wameshindwa. Umeshanifahamu? Kwa hivyo tuone hiyo kwamba si kwamba tulinyamaza, mpaka leo kilichopo mezani ni kwamba tumekubaliana pande zote mbili kwamba hichi kitu lazima kiondolewe, isipokuwa utekelezaji wa jambo hili lilikuwa mikononi mwao. Wao wameshindwa kuliondoa hili. Ndio maana nasema kwamba hizi sheria ambazo si za haki zimekuwepo duniani kwenye tawala zote, na ndio imekuwa msingi wa mapambano ama ya kudai uhuru au ya kudai ukandamizaji. Unajua asili ya mapinduzi ya Marekani wengi mnajua kwamba ni Boston Tea Party. Why? Wakilinda, wakipinga sheria ya kodi ya chai. Ndio ilikuwa msingi wa mapinduzi yao siku zote. Msingi wa mapambano umekuwa ni kupinga ama sera, utawala au sheria ambazo si za haki. Kwa hivyo na sisi tunachosema tutaendelea kupambana kwa hizo njia ambazo tunahisi zinafaa, kwa sababu njia ambazo zinafaa tumezitumia na wenzetu hawakutaka kuzisikiliza.
Kwa sababu ziko mikononi mwao, na wao leo ndio wa kueleza kwa nini jambo hili tulilokubaliana kwa pande zote mbili, kamati ya kusimamia utekelezaji ikaundwa, kwa nini haikutekeleza?
Is it true kwamba ACT mmezikatia mahakama tamaa kiasi hicho kwamba hamuzioni kama ni majukwaa sahihi ya kupigania haki zenu? Na nataka tu kupata hiyo appreciation kwamba mmezikatia tamaa, kwa sababu hapo umezungumza kwamba hamkuweza kupeleka kesi mahakamani kwa sababu kuna nyakati kesi imetolewa kwa sababu ya amri ya rais. Nataka tu pengine kuiweka kwenye record kwamba huo ni msimamo wa ACT kwamba mmezikatia tamaa mahakama za Zanzibar to the extent kwamba hamzichukulii tena kama avenue za kupigania mageuzi ya kisiasa na ya kisheria kule.
Niseme kwa kiasi kikubwa nao, kwa sababu namna ambavyo haya mambo yamekuwa yakifanyika ni kwamba wala si kwamba tumekatia tamaa majaji. Mimi naomba niwaambie kwamba tunao katika mahakama zetu majaji ambao ni waadilifu sana, wacha Mungu, wanaopenda kazi yao, wazuri sana. Lakini leo hata wewe ukiwafuata wenyewe watakuambia kwamba wakipelekewa kesi za serikali wanazikimbia, wanazikataa kwa sababu hawana mazingira mazuri ya kufanya kazi zao. Ndio maana na sisi tuna zikatia, wala hatumlaumu jaji mmoja mmoja, tunao jaji wazuri sana. Lakini leo unapopeleka election petition 18, mkaenda mpaka hatua ya kuitwa mahakamani pande
Grab an ice cold Coca-Cola and enjoy summer.
hata hao upande wa defense hawakuirezi kwamba ni hoja kwamba labda imepitwa na muda.
Hiyo ilikuwa inahusu kesi gani?
Kesi 10 election petition za 2020 2020, yes, baada ya 2020.
Mwaka gani hiyo ilikuwa?
Lakini hata kwenye huu uandikishaji wa 2020 tulipeleka kesi za watu 1500 kwa ambao hawakuandikishwa, kudai kuandikishwa, na hazikusikilizwa kesi zile mpaka uchaguzi umemalizika, na leo alopaswa azisikilize kesi zile yumo ndani ya tume ya uchaguzi. Kwa hivyo hiyo ndio hali yetu tulionayo.
Sawa sawa. Asante sana mwenyekiti. Jamani, kuna ushauri au swali? Ufafanuzi? Alafu pia naambiwa muda umeisha. Ushauri sawa. Ngoja mpe kaza Shija mic pale.
Yeah, asante. Wakati wa Maalim Seif tuliona jitihada nyingi za mapambano haya. Alikuwa nje huko, anakwenda nje, anakutana na hizi international organization, unaona kabisa kwamba kuna vitu fulani vinafanyika, anakuwa anafanya interview hadi talk kule BBC sijui wapi. Lakini baada tu ya kuondoka yeye, yani mambo kama yamepoa kabisa, kama umekiri mwenyewe hapa, baada ya mahakama kuwapelekea, si kuwapelekea watu gani wale, basi mambo yamepoa. Hatukueleza kama kuna jitihada zingine kubwa zinazofanya. Ukiangalia kwa mfano Kenya, unaona pale zile fight wanazofanya mpaka serikali inakubali mabadiliko. Kwa hiyo nyinyi inaonekana kama baada ya Maalim Seif basi mambo yamepoa, sijui.
Haya. Mjibu.
Asante. Kwamba ni rahisi kufikiria hivyo kwa sababu kwanza mimi naomba sote tu acknowledge yani yaliyotokea. Maalim Seif ameondoka baada ya uchaguzi wa 2020. Hilo kwanza, uchaguzi wa 2020 peke yake ulikuwa ni maafa makubwa, kwa sababu ulikusudiwa kwamba hivi vyama visiwepo tena. Ndio maana ya tafsiri ya uchaguzi wa 2020. Kwa hivyo hata vyama vyenyewe au chama chetu kujikusanya tukaunda nguvu tukasimama tena halikuwa jambo rahisi, lazima hilo tukubali ndugu zangu. Lakini na la pili, kuondoka kwa Maalim Seif peke yake yani haukuwa mtihani mdogo kwa chama chetu, lazima tukiri hilo. Kwa hivyo mnapojitafuta mpaka mkasimama, tushukuru kwamba leo tuko hivi tulivyo. Lakini La tatu, tukumbuke kwamba kuna mambo ambayo Maalim alikuwa akiyasimamia kwa sababu ya umaalimu wake. Ni maalim na ile clout aliyokuwa nayo hatuwezi kusema kwamba anaweza kuipata mtu mwingine yote, hilo lazima tukubali vile vile. Lakini ukweli, jambo la nne ni kwamba tumechukua juhudi hizo. Binafsi yangu tena karibuni tu hivi nimekwenda nimeonana na Deputy Secretary General wa Commonwealth, tumezungumza yote haya na kumweleza concerns zetu. Tumezungumza na Minister of Foreign Affairs ya Uingereza, tumezungumza na hizi Chatham House kwa mfano, kuwaeleza kwa sababu ni international organization ambayo na wengine wengi kadhaa. Lakini hata hapa nchini pia tumezungumza mara nyingi, tumekuwa na engagement mpaka karibuni za nchi takriban zote tumezungumza, ili international community ione na tuna share hali ilivyo katika nchi yetu. Kwa hivyo hizi juhudi zimekuwa zikiendelezwa katika misingi ile ile, pengine mazingira tu yamekuwa ni tofauti, lakini engagement yetu imekuwa ni kubwa sana kwa kiasi kikubwa sana, kwa kufuata misingi ile ile ambayo tumekuwa tumeijenga kama chama, na naomba nikuhakikishie kwamba hiyo tunaiendeleza vile vile.
Shukrani sana kaka Kibanda ana ushauri na brother yangu pale pia ana ushauri.
Na ushauri, lakini ndani ya ushauri kuna swali.
Swali.
Kwanza namshukuru sana makamu wa kwanza wa rais. Kwanza ushauri wangu, lile bango lenu lile lina tatizo kubwa sana. Halina jina kamili la makamu wa rais. Tunajua kwamba kifupi chake nickname ni Omo, lakini katika kampeni unapaswa kila wakati jina rasmi la mgombea, la kiongozi litajwe kwa ukamilifu wake, Othman Masoud Othman, in brackets iliweke Omo. Kwa strategically, kwa maana mikakati, ACT Wazalendo nadhani mna tatizo hilo, ama mlijifungia chumbani na kina Jussa mkaishia katika kicho mlichokifanya hapo. Lakini pili, mnatuambia mwaka 2025 ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar, alafu kuna mtu ameweza kusema mamlaka kamili, na amenikumbusha baada ya kuuliza kama kumbe kweli lazima kila wakati tujue kuna kizazi kipya cha Watanzania kinakuja ambacho kinahitaji ufafanuzi na kujua. Hamuoni kama kuendelea kubeba ajenda zile za miaka yote zinaleta ukakasi na watu kutoona mabadiliko? Umekiri mwenyewe hapa kwamba huko nyuma mlikuwa mnaongelea kuhusu muungano wa mkataba, lakini baadaye mkaja na lugha mpya, mamlaka kamili. Mimi nadhani wakati umefika kwa ACT, kama mnataka, kama mnamgombea mpya kwa mara ya kwanza ambaye sio Maalim Seif Sharif Hamad, mngekuja na kauli mbiu mpya, msamiati mpya na mwelekeo mpya wa kisiasa. Jambo la pili nalo ndio swali nadhani hasa. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, naona umekuwa ni mwangalifu sana, si kwa sababu ni mwanasheria. Unasema tu waziri wa ofisi yako anateuliwa pasipo, unasita sana kulitaja jina la Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa inaonekana ama ni dikteta au ni rais asiyeshaurika au anayevunja katiba ya Zanzibar. Lakini usemi umemtaja mpaka Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, umemtaja mwenyekiti wa tume. Unakwepa nini kusema ukweli kuhusu Hussein Ali Hassan Mwinyi kama rais wako na wewe kama makamu wake wa kwanza wa rais, kuhusu namna anavyoiendesha Zanzibar, ili tupate picha halisi? Na wakati mwingine tunapata shida sisi watazamaji kwenye shughuli za kitaifa, hatuoni mahali ambapo Hussein Ali Mwinyi yuko na makamu wake wa kwanza wa rais, hatuoni. Lakini kuna ukwepaji. Pengine ni wakati sasa tuambie Hussein Ali Hassan Mwinyi ni nani hasa katika mtazamo wako kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. La mwisho, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kumbukumbu zangu zinaonyesha kabisa kwamba Zanzibar ukiacha mwaka 2010 Haijapata hata wakati mmoja kuwa na mazingira rafiki ya ushindani. Huu uchaguzi wa saba. Kwa hiyo kuendelea kusema kwamba umesema mambo ya msingi, changamoto hizi ni changamoto za toka mwaka 95 kwamba kumekuwa na kilio kilio kilio, nafuu kidogo ilikuwa mwaka 2010. Pengine ni jambo la msingi na busara kulieleza hilo kwa Watanzania na Wazanzibari ili wajue kwamba haijapata kutokea Zanzibar ikawa na nafuu. Nashukuru Mheshimiwa.
Sawa, Abdalla, mpe brother pale ushauri, alafu tutakuwa tumemaliza.
Mimi ushauri wangu mfupi tu, Mheshimiwa Mwenyekiti na Makamu wa Rais, ni kuhusiana na mipango ya ACT Wazalendo katika idara ya habari. Na ukitazama ACT Wazalendo kwenye media strategies huwezi kutofautisha na vyama vingine kama ADA, TADEA na vingine katika media strategies. Na hapa ndipo ambapo vyama vingi vya upinzani vinashindwa namna ambavyo vinajipanga kwenye idara ya habari. Kwa unaweza kuona chama hakipati coverage, kumbe chenyewe hakija invest kwenye hiyo idara. Na wakati mwingine nilikuwa mara kadhaa nikija kwenye mikutano pale makao makuu, huyu ndugu yangu mnampa shida sana, huyu ambaye anasimamia waandishi. Press ikiisha tu waandishi wanaanza kumvuta vuta huku, anaanza kuumiza kichwa. Yaani unaweza kujiuliza hiki ni chama ambacho ni msharika kwenye serikali. Kwa mimi nafikiri kama mnahitaji coverage ya kutosha, muonekane, wekezeni kwenye idara yenu ya habari.
Wanyoshe mkono. Wanyoshe mkono. Fafanua.
Mambo kama hayo. Na ndugu yangu pale, jina imenitoka kidogo. Ya, zamani alikuwa akituma moja kwa moja. Kwa mfano kuna mwandishi hakwenda kwenye hilo tukio, ananipigia simu, bwana kuna kazi nawatumia hapo. Lakini sasa hivi si imekuwaje? Kwa mimi nafikiri mna haja ya kuboresha hiki kitengo huku bara na kule Zanzibar, ili yale malalamiko kwamba waandishi hawatoi kazi, ni bora mwandishi mtumie kazi alafu asitoe ulalamike, kuliko umekaa kimya kwenye tukio humuiti kwa sababu unaogopa bajeti yako ndogo, kazi haitoki, unasema hatupati coverage, media zinatubagua. Mimi nafikiri mwenyekiti, kuna haja mfanye mikakati kwenye strategy zenu kwenye kitengo cha habari ili kuweza kupata coverage ya kutosha. Asante.
Asante, naomba kwanza niendelee kushukuru kwa hakika Bwana Kibanda kwa ushauri, tena ushauri naamini ni wa bure kuhusiana na bango. Tumechukua bahati nzuri wahusika wapo meliona, lakini wakati mwingine ndio hiyo, ukiuliza, ukimuuliza mwingine naye tunamuita na sisi mtaalamu, naye ana maelezo yake vile vile katika suala la relevance ya hii bango kwamba liwepo hivyo na wapi utafafanua. Lakini mimi niseme kwamba nashukuru umetupa zawadi nzuri, chakula cha kwenda kufikiri, kwa ajili ya kufikiri. Tutaichukua hiyo na tutakwenda kuifanyia kazi. Suala la katika masuala yako la kwanza ni kwamba observation muhimu sana umetupa kwamba kwa mara ya kwanza ACT Wazalendo inapata fursa ya kuwa na mgombea ambaye sio Maalim. Pengine ingekuwa ni wakati mzuri kuja na kauli mbiu mpya na tukaachana labda na aliyokuwa ya zamani. Ni ushauri mzuri, lakini sisi wenyewe utafiti wetu, observation zetu, yapo ambayo ni ya vijana wa leo na ambao ni mahususi, pengine utayaona katika ilani zetu. Lakini suala la mamlaka kamili, mimi naomba nikuhakikishie bado ni ajenda ya mtoto hata anayenyonya kwa Zanzibar. Ndio tunavyoamini, kwa sababu kwanza kwa mazingira ya visiwa identity politics huwezi kuachana nayo. Hilo ni natural, it's inbuilt, inherent, well ingrained katika dynamics za siasa sana. Lakini na Mazingira ya Zanzibar wewe Bwana Kibanda unayafahamu vizuri zaidi kwamba ni mtaalamu katika watu ambao wanaweza kuitwa wataalamu ni wewe, kwamba dynamics zake ni zaidi tu ya siasa. Kuna mambo mengi ambayo yanaingia hapa. Kwa hivyo much as tunakubaliana nayo, tunachukua ushauri wako kwamba it's true, kuna mahala lazima tutafute kauli mbiu, tutafute mbinu ambazo zitawavuta vijana zaidi, kwa sababu hii ni fursa nzuri ya, kwa sababu is a very important landmark maybe turnaround au kwa hivyo ni wakati ambao tungeweza kuitumia hiyo, na nishukuru kwamba, lakini sisi tunavyoamini kwamba haya yote ni muhimu kwa mazingira ambayo leo Zanzibar ipo ni magumu sana. Unahitaji kweli Zanzibar mpya katika namna ambazo tutakuja kuzifafanua, tumekuwa tukizifafanua, lakini suala la Zanzibar moja kwamba kitu kimoja ambacho kinakuwa kimebadilishwa tu sasa hivi imekuwa ni ubaguzi zaidi wa kivyama, lakini hata ubaguzi wa wengine bado upo, na kwamba ya mamlaka kamili tunaamini kwamba ni kitu ambacho ni relevant mpaka sasa. Pengine tutakapokuja kupata fursa sasa ya kuyaweka vizuri tukayatekeleza haya, yanaweza yakawa pengine yataondoka yake, lakini bado tunachukua fursa na haya mawazo ambayo umetupa yatatusaidia pia katika aspect nyingine. Suala la waziri kuteuliwa na uliotaka ni kule Zanzibar, unajua tuna msemo mmoja siku hizi inaonesha wana Kibanda utufuatilii sana. Watu tunasema siku zote tuna mishipa mingi tulikuwa tunaikagua tu. Tuna mambo ambayo yanaendelea, pengine ikifika wakati wake ya kuyaeleza kuanzia watu wenyewe walivyo wanaoendesha serikali, na sisi tutakuja na mbadala gani. Hayo tutakuja kueleza kwa sababu hatuna mtu, hatuyasemi hayo kwa sababu ya kuhofia. Lakini kuna kanuni ndani ya serikali. Mimi bado ni nasimama pia katika jukwaa la serikali. Tunaamini kwamba si lazima kila kitu tukiseme kwa lugha ya Bwana Kibanda. Mimi naamini kwa lugha hii ninayozungumza mimi bado inafahamika. Kwamba ndo nasema hata ustaarabu tu, hata uungwana tu, courtesy tu, kwa sababu kwa kiongozi haya lazima yote uyazingatie. Si lazima hata kama jambo sio la kisheria, ile tu leadership demands kuwekeana staha, kushirikishana, kushauriana. Sasa akitokea haya kwamba hata haya nayo pia yaliokuwa yamelazimishwa pia unayavunja, nadhani mtu anapata kuyaelewa. Lakini mimi ni kuahidi, fuatilia kampeni zetu. Hao unaotaka kuwajua utawajua vizuri sana. Naamini mengine ambayo huyajui leo mpaka hapo ulipokaa. Nimalizie kwa kusema kwamba hili suala la kwamba kweli Zanzibar haijawahi kuwa na chaguzi kweli za haki, huu ni ukweli, lakini lazima tukubali kwamba uchaguzi wa 2020 na maandalizi yanayofanywa kwa sasa hivi ni mabaya zaidi, yani mabaya zaidi, au tunapelekea kwenye pengine maafa zaidi. Mimi niwaombe tu ndugu zangu, kwa ujumla wake naomba wahariri, waandishi wa habari, hili tukae kila wakati tulitafakari. Tuna nchi ya namna gani, ukiachia Zanzibar, kwa sababu mengi haya Zanzibar yanatokea kwa sababu yaliyopo katika nchi kwa ujumla wake. Leo tumefika tuna nchi ambayo busara peke yake iliyobakia ni matumizi ya nguvu. Busara peke yake ni suppression. Busara peke yake ni kwamba kutumia fedha. Ndio busara ambayo imebakia, na hii mimi naamini inatupelekea katika mazingira magumu, si tu kwamba Zanzibar, si kwa vyama, si kwa uchaguzi tu. Haya yana athari kubwa kwa mustakabali wa nchi yetu, yana athari kubwa sana. Mimi naomba sana kila tukipata fursa haya mambo tuyajadili, mustakabali wa nchi yetu na tulipofikishwa katika governance kwa ujumla wake. Lakini ni kweli ulichokizungumza kwamba hatujawahi kuwa na hilo, lakini mara hii mimi nadhani tunapelekwa kwenye maafa makubwa zaidi, kwa sababu watu wameshachoka na haya. Na mwisho nimalizie na ule ushauri uliotolewa kuhusiana na mipango ya ACT Wazalendo hasa katika suala la habari, media strategy. Mimi nashukuru sana kwa ushauri huo. Ni ushauri ambao umekuja wakati mwafaka na waliopo wamesikia, na tutakwenda kuufanyia kazi vile vile.
Sawa sawa.
Nimalizie kama
Na subiri kidogo.
asante.
Subiri kidogo. Ndugu zangu, tunawashukuru sana. Sasa kwa sababu kama nilivyotangulia kusema mimi ni moderator hapa, nina upendeleo. Kwa hiyo muda tunamalizia ndio. Kwa tunawashukuru sana kwa maswali na ushauri. Mwenyekiti, naamini nakushukuru pia kwa muda wako na ufafanuzi mkubwa uliotoa. Mimi nilikuwa na kwanza ushauri pia, afu nimalizie na swali langu la mwisho kabisa. Ushauri ni kwamba sasa inabidi ifike wakati uende ukawakabili wananchi wenyewe moja kwa moja bila kupitia intermediaries kama hivi vyombo vya habari au mikutano ya hadhara. Uzuri ni kwamba sasa hivi kutokana na teknolojia ili jambo limerahisishwa, kwa sababu kikawaida maana yake ni kwamba ulipaswa uende kwenye uwanja wa mpira alafu wananchi waje pale waanze kukuuliza maswali ambayo wangekuwa nayo. But fortunately, with advancement in technology tuna platform sasa hivi, tuna Facebook unaweza ukaenda live pale, kuna YouTube unaweza ukaenda live, kuna TikTok pia unaweza ukaenda live, na huendi pale kwenda kuwahutubia wananchi, unakwenda pale kuwaomba wananchi kwamba njooni, ambaye ana swali, ambaye ana hoja ambayo anaona tunaenda nayo na haelewi vizuri, na wananchi watakuja. They will have direct access to you, badala ya sasa hivi tu kutumia wahariri hivi vyombo vya habari au mikutano ya hadhara. Na nadhani hiyo itasaidia sana kwenye mikakati ile uliyosema ya kuaddress hiyo perception ambayo wananchi wanayo kuhusiana na chama cha ACT. Nadhani ni moja kati ya mikakati miongoni mwa ile mikakati mingine mingi mtakayokwenda kuitengeneza. Lazima uende sasa wananchi wakuulize wenyewe maswali badala tu ya kuulizwa maswali na wahariri na vitu vingine kama hivyo. Swali langu la mwisho kabisa ambapo baadaye utamalizia ni kwamba how do you spend your free time? Ukiachana na hivi tu kujibu maswali mazito haya manini manini, mara umeenda huku, how do you spend your free time? Kuna vitu labda unavifanya na unapata muda wa kufanya vitu vingine, kwenda forodhani pale, kupata urojo na nini na nini. Do you get those times au uko busy tu na mambo ya siasa?
Asante sana.
Supu ya pweza.
Supu ya pweza alkasusi, bahati nzuri situmii. Asanteni sana tena kwa mara nyingine, na nikushukuru pia na Khalifa kwa kutuendeshea hivi vizuri, lakini kwa ushauri pia uliotupa ni muhimu sana, hasa katika wakati huu, na tunafahamu kwa sababu hata hizi fursa hizi kuzipata na hata hizo za mikutano, unajua yana mambo yake, yana gharama yake, yana vikwazo vyake vile vile. Kwa hivyo huu ushauri muhimu muhimu sana, na tunakushukuru kwa ushauri huo. Swala la vipi natumia free time, siku hizi sijui kama naweza kusema na free time so to speak, lakini niseme tu mimi la kwanza ni mpenzi sana wa kusoma. Ya kusoma tena kwa njia mbalimbali, yaani kusoma field mbalimbali, mambo mbalimbali kufuatilia. Kwa hivyo muda nikiwa na muda ambao hauna commitment nyingine, basi nadhani 70% nautumia kwa kusoma. Lakini la pili, ninapokuwa na fursa hasa nikiweko tuseme Pemba, mimi ni mpenzi mkubwa sana wa hifadhi hasa ya miti. Napenda sana, ni collector wa miti yote ya asili ambayo nahisi inapotea, na nimefanya kazi kubwa na ekari karibu 24 kwa ajili tu ya kazi hiyo, na ambayo nakusudia kuandika kama ni wakfu. Natoa kwa ajili ya humanity. Na nimekusanya kama una Matunda umeshasahau, bungo, chocha, pilipili doria, sijui chongoma, mimi nayo popo kama unatumia, tambuu, fuu,
Mapera.
mapera, hata wanahitaji hizi mbale sijui nini, yani mingi. Ni kazi, jambo moja ambalo nalifanya kwa with passion kwa kweli. Kwa hivyo kila nikipata fursa ama natafuta ama na kwenda kukagua imefikia wapi.
Sawa sawa.
Asante sana.
Asante sana. Namalizia kufunga.
Asante. Mwisho naomba kwa dhati kabisa, naomba kwa dhati kabisa niwashukuru nyote. Niwashukuru zote nyote. Najua leo ni siku kwa wengi ni siku ya familia, pengine wengine ni siku ya kazi, kuna wengine leo ni siku ya kwamba pengine kwenda nje ya mji, lakini yote haya tumeyawacha, tumekuja kukutana hapa. Kwa kweli mmetupa heshima kubwa sana, na linabaki kwamba anayekupa kipande cha wakati wake basi amekupa kipande cha maisha yake. Ni sehemu moja kukuheshimu sana. La pili, naomba ni waombe, muda tuliopata hapa ni mdogo sana. Masuala yanayotukabili katika nchi yetu ni makubwa sana. Nyinyi ni watu muhimu, na mimi naamini kwamba ni katika vichwa vilivyobaki katika nchi hii ambavyo mnaweza kusaidia kwa namna mbalimbali. Kwa hivyo mimi niwaombe sana, kila mmoja kwa namna yake, basi tuendeleze ile, tuone nchi yetu tunakokwenda, taifa letu tunakokwenda. Uchaguzi huu mazingira yake magumu sana, na ni magumu kwa sababu tu kuna watu nasema wameacha kuona leadership maana yake ni kitu gani. Leadership ni pale ambapo watu wamekata tamaa, wewe ukatafuta namna ya kuwarejesha kuwa na tamaa. Watu wamegawanyika, ukawarejesha pamoja. Watu wanahisi kwamba wana joto katika mioyo yao, wewe ukajaribu kuipoza. Naamini huo ndio madhumuni ya uongozi. Si zaidi pengine inawezekana zaidi ya hapo, lakini kwa wema wake. Lakini katika mazingira tunayokwenda sasa, naamini nyote mtakubaliana kwamba ukiangalia unaona maybe the only wisdom unayoiona imebaki ni matumizi ya nguvu, matumizi ya fedha, matumizi ya madaraka, kitu ambacho kwa kweli si kizuri katika nchi yetu. Mimi niwaombe sana kwamba haya kwa kila mmoja kwa nafasi yake, basi vizuri atumie fursa alionayo tuweze kuyakabili. Vinginevyo mimi ni waombe tushirikiane. Karibuni sana katika kampeni zetu za kumnadi wagombea wetu hapa katika uchaguzi mkuu huu wa Tanzania na uchaguzi mkuu wa Zanzibar. Chama chetu msingi wake kinaamini kwamba Tanzania hii itapata kufungua fursa ilizo nazo na kwenda mbele kama itapata proper governance. Tutakuwa na viongozi ambao wanaendesha nchi na viongozi wengine wanahoji, wanauliza, they take to account wale ambao wamekabidhiwa au wamejikabidhi madaraka ya kuendesha nchi. Huo ndio ustaarabu na ndio ustaarabu pekee utakaosaidia nchi hii. Naomba sote kwa pamoja tushirikiane. Naomba niwashukuru sana, asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Nashukuru. Mengine magumu bwana, hayana majibu.